Kwa taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Idara ya afya jijini Mombasa imesisitiza haja ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho wa conjunctivitis ambao umeripotiwa kuathiri zaidi ya watu 1,000 katika kaunti hiyo, huku visa vingine vipya vikiibuka katika kaunti jirani za Pwani. Ugonjwa wa macho mekundu umesababishwa na virusi vinavyoenea kwa kasi na kusababisha wagonjwa wake kupata wekundu katika weupe wa jicho au macho, kuwashwa, kupata uvimbe na kutokwa na machozi. Wakazi kutoka kaunti ya Mombasa wametakiwa kudumisha viwango vya juu vya usafi na kuepuka kugusa sehemu chafu, kuepuka kusalimiana kwa mikono, kusugua macho, miongoni mwa hatua zingine za kujikinga ambazo zinaweza kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Hata hivyo, wagonjwa wa conjunctivitis wametakiwa kutoenda katika maeneo ya umma ili kuwalinda wengine dhidi ya ugonjwa huo.
The virus is actively on surfaces. When someone touches a surface, an unporous surface, that means glass, wood, doors, windows, the virus remains active for almost a month. And in porous surface like bed sheets, linens, pillows, towels, so that can be active as for even 2 weeks. So hygiene, that is the message we want to tell the public. It's hygiene.
Please, let's avoid using personal items with each other, makeup, contact lenses. There are things that we should avoid. We can wear glasses just to protect your eyes from intensive lighting and reduce the contact with these people. Those who are already infected should not be in crowded areas. That will really help us reduce the infection.